Kwa majina naitwa Ferdinand Elias Mtui, naibu kamishina wa polisi kutoka polisi makao makuu, ni mkuu wa vikosi maalum vya kioperesheni ndani ya jeshi la polisi, lakini hapa nimemwakilisha kamishina wa operation na mafunzo Afande Haji Awadh ambaye ana majukumu mengine. Na kama tulivyozungumza, lengo la kikao ni kupokea taarifa au tathmini ya kikao kilichofanyika mwezi wa 4 mkoani Geita kuhusiana na mikakati ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu wa kuzuia na kupambana na uhalifu katika Ziwa Victoria. Ndugu waandishi wa habari, nafikiri mtakuwa wazi au mtakuwa mko aware kwamba kwa ziwani kwa kweli kwa sasa hivi hali ni shwari, na hizi taarifa nyewe mngekuwa wa kwanza kuzipata kama hali ingekuwa sio shwari. Kwa hiyo tunachoweza kusema tathmini ni kwamba hivi vikao vimesaidia kupunguza kwa kiwango kikubwa swala la uhalifu ziwani. Hizo changamoto nyingine zipo, hizo changamoto za kawaida ambazo bado tunaendelea kupambana nazo, lakini kwa kifupi nafikiri nyie mngekuwa ni watu wa kwanza kabisa kuripoti hizo taarifa kama hali ya ziwa ingekuwa sio shwari.
Kwa kuwa tunao wavuvi, tunao viongozi wa uvuvi wanaoshinda na kukesha ndani ya Ziwa Victoria, wanaweza katuambia kama tulikuwa tunapata matukio 5 mpaka 10 kwa wiki ya unyang'anyi wa kutumia silaha, mauaji, uporaji wa boti, mpaka leo ndani ya wiki tunapata kosa moja au mawili. Ni mafanikio makubwa sana. Vikao hivi vimetuweka wazi. Wadau hawana uwezo wa kuficha uhalifu ziwani, hasa unaowagusa, lazima watujulishe. Tunaungana nao, tunakwenda tunafanya operation na tunatoka na mafanikio makubwa.
Mimi ni mchungaji Dr. Jacobo Mutashi, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Tuko katika mkutano mkubwa wa tathmini ya mambo ya usalama katika Ziwa Victoria, na tuko mchanganyiko wavuvi wamo na polisi wamo ambao wanahusika sana na usalama katika ziwa letu. Taarifa imetoka, wameshafanya mikutano au vikao, hiki cha tano sasa. Wanafanya tathmini ya huko walikotoka, walipo na waendako.
Naitwa Alex Tadeo Bakenjera, ni katibu wa wavuvi mkoa wa Kagera, lakini pia ni katibu wa umoja wa wavuvi wa dagaa kwa Geita na Kagera na wilaya Sengerema. Kwa kweli, kwanza nichukue nafasi hii kulipongeza jeshi la polisi. Wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi kubwa ambayo kwa kushirikiana pamoja na sisi sasa tunaona kwa kweli hali ya usalama ziwani inaendelea kuimarika. Maana ukichukua ile miaka ya nyuma, kwa mfano mwaka kabla ya mwaka 2014 tulikuwa tuna uwezo wa kupoteza zaidi ya injini 100 kwa mwaka, wavuvi wengine kufa, kuuawa na majambazi. Lakini kwa sasa unaona tofauti iliyopo kutoka kwenye kupoteza zaidi ya injini 100 na wavuvi kufa na mambo mengine kuharibiwa. Leo tunaweza kusema mwaka unaisha, pengine tumepoteza injini 2, pengine zisipotee kabisa. Kwa hiyo unaona kweli kuna mafanikio makubwa.
Naitwa Onesimo Langi Charles, ni mjumbe wa kamati ya waziri wa uvuvi upande wa ushauri, lakini pia kudhibiti uvuvi haramu, lakini pia na kuishauri serikali namna gani kufanya uvuvi endelevu. Kabla ya vikao hivi wizi ulikuwa mkubwa sana. Mtu unaingia gharama, unanunua mashine, unaandaa vifaa vya uvuvi, almost mtumbwi mmoja tu, ule mtumbwi mmoja unachukua zaidi ya milioni 15. Lakini unaweza ukaingia ziwani siku mbili, tatu, nyavu zinaibiwa, mashine inaibiwa. Kwa hiyo kwa kiasi fulani, kwa kiasi kikubwa ilirudisha sana maendeleo ya uvuvi. Na si tu maendeleo ya uvuvi, hata katika sekta ya uchumi. Maana katika uvuvi imeajiri watu wengi sana. Unakuta kwa mfano, unakuta kambi moja ina watu zaidi ya 200, kambi moja ina watu 100. Kwa hiyo wananchi, inapokuwa limetokea tukio kama lile, inarudisha maendeleo nyuma. Wale waliokuwa wakitegemea kupata riziki katika ule mtumbwi hawana tena riziki. Na hii inasababisha pia uhalifu kuwa mkubwa. Si tu kwa sababu tumeibiwa zana za uvuvi, lakini hata hawa riziki watapata wapi? Lakini wito wangu ni kwamba tuvue uvuvi endelevu, usio uvuvi haramu. Tunajiangamiza sisi na tuangamiza taifa kwa ujumla.
Maana utavua kwa kipindi kifupi, utavuna na hata zile rasilimali ndogo ndogo ambazo baadaye ungezivua. Hicho ndio ambacho ningewaeleza na wito wangu kwao. Ningemwomba Rais kwamba atusaidie kwa hilo na wasaidie wavuvi kwa hilo, kwamba iruhusiwe mtu mmoja mmoja kwenda kuchukua mkopo katika taasisi za kibenki.